Bila kipimo, nikatoa roho yangu bila hofu, nikajenga ndoto juu ya jua, lakini mwanga wako ulikuwa kivuli tu. Ulinipamba kwa maneno matamu, ukaniita malaika kila siku, lakini nyuma ya pazia ulikuwa moto unachoma utulivu.
Karibu kipenzi.
Asante udugu, vipi?
Safi mzima.
Na shemeji naye ndo anazidi. Kama ni hilo shamba unajua kulitunza.
Ah, bwana, si unajua na mwenyewe hapa. Kwa bila kuwashikilia manati na zile vurugu zangu unanijua.
Mzee wa wivu.
Ui, ah, bwana sisi kuacha. Sasa unajua tunapompenda mwenzio. Ah, bwana, ah, hapa tuongee ukweli. Nipe mapya dada.
Mwanzo hapo nishachanganyikiwa, nimechoka. Yaani hata sielewi.
Nini tena?
Kwanza huna hata maji ninywe kwanza, naona kiu.
Kipenzi, karibu.
Bora asante. Hatari.
Niambie.
Si unaambia yule anamwitaga sijui Chuga. Yule mtu mzima wewe yule mwenye marasi yule. Dada. Hey, nimemkuta kule shogangu. Nimempalula vizuri nakwambia kama samaki mwenye magamba.
We.
Unanijua mimi nikibanwa haja. Huwaga siangalie pa kunya. Popote pale nakunya. Yaani nikitibukwa sijali nzi. Sasa nimemnyea huko nzi. Bibi yule kazi yake ya kuuza nani? Mabinti za watu. Sasa wamejichanganya, wamemuuza na mdogo wangu.
Yesu wangu. Ah, ameanza lini wewe mdogo wako kufanya mambo kama hayo machafu?
Unajua ushamba tena, katoka kijijini huko tena akionyeshwa 2,000 vya chipsi, masikio parama kama sungura vile kanaswa na mtego. Yaani nimemfulula.
Acha.
Hey. Aha. Yaani baba mama lile halina akili. Na sura lile la kiume. Hata wanaume wenyewe jamani.
Kwanza ningekuwa mimi hivyo alivyoniuzia ndugu yangu, naona angeenda kuhadisia. Unanijua, unasikia? Naona yule tungembebea mbeleko. Aha, yaani ningelibebea mbeleko, unanijua mdogo wangu mimi kabisa, ukamuuze mdogo wangu.
Ndio liko bize ndugu yangu kuuza mabinti za watu.
Kwanza tuachane na hayo. Vipi yule bebi wako?
Laji.
Mm.
Tuondoke.
Yule dada uliokuwa unaangaliana naye unamjua?
Hapana. Mimi mwenyewe ndo mara yangu ya kwanza kumuona. Kwa hiyo achana naye. Tuondoke.
Penzi lako ni kiberiti, limeniteketeza hadi ndani ya moyo.
Shoga, nishatembea mama. Nishazunguka Kaliua nzima hii.
Lakini ulimfukuza. Kumbuke. Toka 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 toka.
Ah, shoga yangu, eh? We mwanaume uko unamtafutia kila kitu. Yeye katulia tu. Mimi sio kusema nilimfukuza simpendi. Ah, ila nilimfukuza ili akajifunze, akaone wanaume wenzie huko mtaani wanavyobeba zege, matofali, wanatunza wake zao.
Mwanaume mzuri lakini yule ulimfukuza tu bure, kile yako inataka. Pale kwenye moyo wako pale ndio uko umefika. Wewe tena umemfukuza huku unataka dada.
Ndio hivyo.
Pole.
Sasa tuachane nayo. Unajua tena.
Hujatafuta hata mwingine?
Nakosaje sasa?
We.
Nikikosa losheni, mafuta mgando yapo.
Wacha wewe.
Eh, kwa hiyo siwezi nikaoga nikashindwa kung'aa.
Inabidi sasa unaonyesha na wewe bebi wako na wewe naye. Huyo mpya.
Eh, unajua tena mambo magumu shoga yangu. Huyo bwana mwenyewe nimempata sasa hivi sasa hivi. Kusema so so mzuri kivile, so pigo zangu mtu mwenyewe mrefu mwembamba.
Takuja basi
Eh, ndio shida tutafanyaje shoga yangu. Ila Laji yule baba yule siwezi kumsahau.
Mzuri. Ah, lakini kidogo anahisi. Unajua? Eh, usiangalie uzuri, unaangalia hivi. Muda mwingine unakuwa unachukua huku unapeleka huku unapeleka huku unachukua huku. Soon as possible.
Basi poa, mi naenda shoga yangu, nipita tu nikupe huo ubuyu.
Karibu bwana. Nashukuru. Karibu tena, mimi nakushukuru kweli kwa kuja kunitembelea. Ni muda ujaja.
Ubuyu kama huo mimi naukosa ndugu yangu, maana udugu unaojua eh?
Sema haya maji naondoka nayo. Naondoka nayo hayabaki shoga yangu.
Nenda nayo tu kipenzi, maana inawezekana nilikuwa nimekununulia wewe. Maana hata nusu haijafika bwana. Karibu.
Haya, Mimi naenda bwana.
karibu. Haya bwana, karibu tena. Nimefurahi kukuona kipenzi.
Haya,
usiache sasa kuja na wewe kuja kushuka. Unajua tena mimi.
Hata kwa mkopo.
Haya, kaenda kukopa, kwani shida iko wapi? Karibu bwana tena. Haya.
Nilidhani moto wa mapenzi, kumbe ni moto wa maumivu. Penzi lako ni kiberiti, limeniteketeza hadi ndani ya moyo. Nilidhani moto wa mapenzi,
Kumbe mwaminifu eh? Unajua sikutegemea kabisa kama utakuja.
Sasa kwa nini nisije? Ikiwa najua kabisa sehemu nayoenda ni sehemu salama juu yangu, tena nastahili kuaminiwa na mtu yoyote.
Unajua nini Bahati? Mbona unaongea neno zito hivyo hali ya kuwa tumekutana hatujafahamiana hata muda mrefu? Siku zote wanasema kwamba usikijaji kitabu kwa kukisoma nje ya jalada, hali ya kuwa kwamba hujafungua ndani ukayasoma yaliyomo ndani. Wewe tumefahamiana muda mchache, umejuaje kwamba mimi ni mwaminifu?
Kwa mimi ninavyojua, kitabu chochote kile kenye hadithi nzuri, basi hata kwa nje kinavutia.
Unaonekana unaongea sana Bahati, lakini ni vizuri, sio mbaya. Umependeza. Unajua muda unafika hapa, nakuona mbali sana. Umependeza sana.
Kawaida tu. Nimeitikia wito wako.
Unajua nini Bahati? Siku ya kwanza ambayo tumekutana mimi na wewe, ulikuwa katika hali ambayo ni hali ya tofauti sana. Yaani ulikuwa katika mudi ambayo nilikosa kabisa kupata majibu ya maswali yangu.
Dogo, nimekuelewa na nimekusikia. Kwa hiyo cha msingi itakuwa uwe mkweli kulingana na unachokiongea. Hii ni kazi ni ngumu. Tulikuwa na vijana walituingiza hasara sana. Bosi alitoa hela ndefu sana kupitia wale vijana. Kwa hiyo inabidi ukaze, kuwa makini.
Sawa, mimi nimekuelewa na nikuahidi tu tafanya mengi makubwa, tafanya kitu chochote kitakachokuja mbele yangu, utakachonikabidhi takabiliana nacho. Hakuna mtu wa kucheka naye, hakuna mtu wa kumwangalia, sitocheka na mtu yoyote yule. Nilikuomba hii kazi kwa moyo mmoja, kwa unahitaji kufanya kazi, hakuna kitu kitakachoharibika. Wewe tegemea makubwa kutoka kwangu. Nachohitaji ni ushirikiano wako na uaminifu wako, na kila jambo linalohitajika nilifanye, usisite kuniambia kwa muda wowote ule. Kazi tunafanya, hakuna wa kumwogopa, hakuna tutakayemwangalia. Yeyote atakayekaa mbele yetu kwenye kazi yetu, basi tutaishi naye.
Sawa, Nimependa maneno yako ya kijasiri, lakini sio muda mrefu bosi anaweza akafika hapa. Uwe mkweli.
Sikuweza kukuuliza chochote ambacho kimeweza kukusibu, zaidi tu ya kufanya kile kitu ambacho nihakikishe kwamba unapata furaha, nihakikishe kwamba unapata amani hivyo. Na hiyo nafikiri ndio ilipelekea zaidi ya hata wito wangu kwako siku ya leo. Natamani kujua japo walau hata kidogo kuhusu wewe.
Kusema kweli, siku ile sitaki hata ijirudie tena.
Kwa nini?
Yaani nilikuwa niko vibaya, nilikuwa sijielewi yani. Yaani nilikuwa nishakata tamaa kabisa. Maana matumaini ya kupata msaada nilikuwa sina tena. Lakini ambacho nilikuwa siamini kuwa kuna miujiza ya Mwenyezi Mungu. Hatimaye siku ile nikaiona. Miujiza tu ya Mwenyezi Mungu akakuleta wewe ukaweza kunisaidia. Yaani nashukuru sana. Na pia nakuombea mchana na usiku kwa Mwenyezi Mungu. Ulipotoa basi akuzidishie mara mbili hapa. Una moyo.
Kwenye haya maisha Bahati, kila kitu huwa huja kwa sababu. Unajua na maana gani kusema hivyo? Kwa nini Mungu asingekukutanisha na mtu mwingine akakutanisha na mimi? Naheshimu sana tukio ambalo linatokea kwenye maisha yangu, especially kama hivyo, kuna mtu anapitia changamoto, kuna mtu anapitia kitu kama hicho. Yaani kiujumla huwa nawiwa kufanya. Na hilo tukio ambalo limetukutanisha mimi na wewe, yaani limezaa matunda makubwa sana ndani ya moyo wangu tangu ambapo nimeweza kukutana na wewe Bahati. Ikafikia hatua ya kwamba natamani sana kuwa karibu yako. Natamani nikuone, yaani kuna vitu vingine vikawa vinajitokeza hivyo mpaka nikashindwa kuelewa. Lengo la kukuita hapa. Salamu.
Karibuni.
Asante.
Natumia nini kipenzi?
Mimi chochote kile.
Chochote kile. Na baba anatumia nini?
Naomba uniletee maji makubwa.
Ya moto ya baridi.
Ya baridi, letea baridi ya.
Haya mama anatumia nini?
Mimi nipe soda tu.
Soda. Ya moto ya baridi.
Ya baridi.
Haya, karibuni.
Asante.
Kuna jambo ambalo nataka nikuombe, lakini kama hautajali. Bahati, natamani kuwa sana karibu na wewe. Kwa hivyo kama hautajali, naomba niwe rafiki yako wa karibu sana, ili ambapo utakapopata huzuni, sio tu huzuni, yani hata kama ukipata furaha tushare pamoja, tatizo lako liwe la kwangu. Yani hivyo niwe ni mtu ambaye nimetokea kwenye maisha yako na nidumu, sio niishie tu mtini.
Karibu mama. Karibuni tena.
Okay, asante. Sijui unalipokeaje hilo Bahati?
Kuhusu hilo nikutoe shaka.
Hatutaki vijana legelege.
Sawa, nimekuelewa.
Sure. Safi sana. Nimesikia kila kitu. Huyu ndio kijana ulikuwa unaniambia?
Yeah, ndio yeye.
Unaweza kazi?
Ndio, naweza kazi.
Usije kama vijana waliokuja hapa. Usije ukawa kama wale vijana waliokuja hapa. Kuna vijana walikuja kama wewe, lakini walishindwa kazi, tukaamulia kulipa pesa. Una roho ngumu?
Ndio, na roho ngumu.
Uko tayari kwa lolote?
Ndio, niko tayari kwa chochote.
Hata kufa?
Niko tayari kwa ajili ya kazi hii.
Unaiona hii?
Ndio, naiona.
Anaonekana jasiri kidogo, lakini bado. Kijana, hebu vua shati. Inatakiwa mtengeneze. Sure. Inatakiwa atengenezwe.
Yaani huwezi amini, toka siku ile ulivyonisaidia, mimi nilikufanya kuwa rafiki yangu, tena rafiki mwema. Ko hata usijali, mimi ni rafiki yako.
Nimefurahi sana Bahati kusikia hivyo. Yaani unazidi kuifanya furaha yangu kuwa timilifu. Hivi, yaani kwa mfano labda akatokea mtu kwenye maisha haya, kwenye ulimwengu huu wa sasa, akatokea kufanyika kuwa kwako kama, yaani kuwa kama shujaa, akajali kuhusu wewe, akaifanya furaha yako kuwa timilifu, akakutimizia kila kitu ambacho kinachohitaji kuhusu wewe kama mwanamke. Yaani nikiwa na maana ya kwamba maisha yako wewe yakawa chini ya mikono yake. Je, vipi kuhusiana na mlango wa moyo wako utakuwa wazi?
Kuhusu hilo, kama inaweza kutokea, yeah, naweza nikaitafuta funguo nilipoitupa ili niweze kufungua mlango wa moyo wangu na kisha nimruhusu aingie, lakini kama itakuja kutokea.
Kuna mkaka mmoja yupo kwenye dunia hii, anakupenda sana. Tangu siku ya kwanza ambapo amekutana na wewe, halali wala hasinzii, anafikiri kuhusu wewe. Mkaka huyo yuko tayari kujitoa kwa chochote, hata kuutoa uhai wake kwa sababu ya kwako, kwa sababu ya mapenzi yako wewe. Mkaka huyo anatamani sana kuwa karibu na wewe katika kila sekunde, katika kila dakika ambazo zinaendelea katika maisha ya leo.
Bahati, mkaka huyo ni mimi.
Mm? Mm?
Yes.
Alafu unajua una masiala wewe.
Nakupenda sana kutoka ndani ya moyo wangu tangu siku ya kwanza ambapo nimekuona katika macho yangu. Imekuwa ni ghafla ndiyo kukwambia, lakini naogopa kama itatokea mtu atanipokonya tunda hili. Hali ya kuwa lilikuwa limeshaiva kwenye mti na nikaliona kuwa limeiva, lakini nikashindwa kulichuma. Nakupenda sana Bahati, nahitaji kuwa mwanaume wako.
Unajua nini? Yaani umenifanya nijihisi kama vile naota wakati niko macho.
Kwa nini unasema hivyo Bahati?
Yeah, kwa hiyo maneno yako. Basi sawa.
Tukapigisha mazoezi. Simuona. Mwili anao mzuri, bodi liko safi. Akitengenezwa ni kijana mzuri. Tutafanya kazi na tunaweza tukafanikiwa kwa ajili yake.
Ya, sawa. Atakaa fresh tu.
Safi kijana. Unaweza ukavaa shati. Sure. Inatakiwa uende Somalia. Sio niende mimi tena. Inatakiwa uende wewe. Kuna wanaume wanapigana vita. Ukipeleka mzigo, ukipata pesa chukua, ukipata silaha chukua. Tunatoka kuna udokozi mdogo mdogo, tunaenda kwenye ujambazi mkubwa. Sababu mapolisi wote wako mkononi mwetu. Kama Afande Abduli kachukua pesa, hakuna kutusumbua tena.
Sawa. Nimekuelewa bosi. Kuhusu Somalia taenda na mzigo utafika ukiwa salama. Siwezi nikakubali kujirudia makosa kama yaliyofanyika mwanzo. Ya, unaniamini, unanijua. Sitaki kupoa. Yaani ile tinta tantalantu, mzigo lazima ufike ukiwa mikono salama.
Nakuamini.
Lakini vipi kuhusu yule mama?
Yule mama naona anazingua. Niliwasiliana naye akasema bado yuko Marekani, anafuatilia huo mzigo. Na ndiyo maana kwa sababu alisema anatupa kazi kubwa. Sasa mpaka sasa hivi kazi haijafika, hatuwezi kuacha kazi yetu. Tuendelee na kazi yetu ile ya bangi na mirungi mpaka ile kazi kubwa itakapofikia, kwa sababu tunachohitaji ni pesa. Ndio maana nimekwambia tunataka tupate vijana majasiri. Tumepoteza pesa nyingi, tumempa Afande Abduli karibia milioni 5. Kwa sasa hivi hatutaki utani, hakuna utani wowote. Akijitokeza mbele mtu chuma, hakuna kumuonea huruma.
Bosi, siwaze, kama unavyonijua sipoi, yani ile tinta tantalantu, kazi itasonga.
Sawa. Tunapofikia sasa tunapata pesa, ni kutumia pesa kwa njia yoyote ile, hakuna kuogopa, kwa sababu tunaipata kwa shida, tunaipata kwa jasho, tunatoa damu. Ondoka. Ila nakuachia agizo moja tu kuhusu kijicho, simuelewi kama atazingua.
Nilikupenda bila kipimo, Nikatoa roho yangu bila hofu. Nika